Baada ya shauri maombi haya kuwa yamefunguliwa, hilo jalada litapelekwa kwa jaji kiongozi kwa ajili ya jaji kiongozi kulipangia kwa jaji, mheshimiwa jaji wa mahakama kuu atakayelisikiliza. Likishapangiwa kwa jaji anayehusika, huyo jaji atawataarifu wahusika kwenye hiyo kesi, mdai pamoja na mawakili wake na wadaiwa pamoja na mawakili wao, tarehe ambapo watakwenda mahakamani wote pamoja, ili aweze kuweka utaratibu wa namna ya kusikiliza shauri hilo. Na katika hiyo tarehe ambayo watapewa, kama wajibu maombi watataka kupinga hayo maombi, basi watapewa nafasi ya kupeleka majibu yao ya maandishi. Alafu baada ya kupeleka hayo maandishi yao ya majibu yao ya maandishi, basi jaji atapanga tarehe nyingine ya kusikiliza hayo maombi, na akishasikiliza basi atakuja kutoa uamuzi. Maombi ambayo yamefunguliwa hiyo jana yamefunguliwa kwa hati ya dharura, na kwa hivyo tunaamini kwamba yatasikilizwa mapema. Na kwa hakika kanuni, sheria inasema kwamba maombi kama haya yanapaswa yasikilizwe ndani ya siku 14 kutoka tarehe ya kufunguliwa. Sasa 7 jumlisha na 14 ni 21. Kwa hiyo inapaswa yao yameamuliwa maombi haya mnamo au kabla hiyo tarehe 21 mwezi wa 8. Hiyo tarehe inaweza ikasogezwa kama kutakuwa na sababu maalum, lakini utaratibu ndio huo. Nivipitishe vile vile kwamba wanaojibu maombi haya ni Mheshimiwa Spika, kwa sababu ndiyo aliyetoa hilo tangazo la kumvua ubunge Bwana Tundu, pamoja na mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu anajumuishwa kwenye maombi kama haya katika kesi zote ambazo zinahusu serikali au zinahusu mamlaka za umma na mamlaka za nchi, na ndio maana ni mjibu maombi namba 2. Mtauliza shauri sasa hili likoje? Shauri hili ambalo limefunguliwa jana limefunguliwa kwa njia ya maombi, application, na limefunguliwa kwa hati inaitwa chamber summons. Chamber summons ni hati ya wito, imeambatanishwa vile vile na maelezo. Maelezo yanaitwa statement. Imeungwa mkono vile vile na hati za viapo. Kuna hati mbili za viapo. Maombi haya vile vile yana vielelezo, jumla ya vielelezo 27 ambavyo vinakamilisha hayo maombi. Inaonyesha dhahiri kwamba Mheshimiwa Spika alikusudia toka mwanzo kumfukuza Mheshimiwa Tundu bungeni kwa kauli na vitendo. Kwa kauli, kwa mfano ya kusema Bwana Tundu ni mtoro, hajui yuko wapi. Kwa kauli, kwa mfano ya kusema kwamba sasa hivi huyu bwana ameingia kwenye 18 yake, ameingia kwenye eneo la penalty. Wanaocheza mpira wanajua. Pili, kwa vitendo, kwa uamuzi Mapema mwaka huu wa kumnyima mshahara mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu, wakati tayari alikuwa bado ni mbunge bila maelezo. Alafu alivyopiga kelele ndio ukarudishwa. Amri ya tatu ambao ataomba kama akipata ruksa ya kufungua hayo maombi ni kupata amri ya mahakama ya kusitisha uapishwaji wa huyo mbunge mteule Bwana Miraji Mtaturu kuapishwa kuwa mbunge. Katiba inasema kifungu namba 84 kifungu kidogo cha 9 inasema wazi kwamba mtu hawezi kuanza kufanya kazi ya ubunge mpaka awe amekula hicho kiapo. Ukishakula kiapo bungeni ndio unakalia hicho kiti na unaanza kufanya hiyo kazi ya ubunge. Na hili nitaomba kwa sababu kama mnavyofahamu, mnamo tarehe 19 mwezi wa 7 tume ya uchaguzi ilimtangaza huyu Bwana Mtaturu, Miraji Mtaturu, kuwa aliteuliwa bila kupingwa katika huo uchaguzi mdogo wa jimbo la Singida Mashariki. Niliseme ni kwamba kwa vile Bwana Tundu Lissu yuko nje ya nchi, hayo maombi yake yamefunguliwa namna gani? Nimethibitisha huko mwanzo kwamba hayo maombi yameshafunguliwa, lakini yamefunguliwaje? Napenda nithibitishe vile vile kwamba alinipa hati ya usimamizi, power of attorney, niweze kusaini makaratasi yote, hati zote ambazo zimepaswa zipelekwe mahakamani kwa niaba yake, na nimeifanya hiyo shughuli na maombi yamefunguliwa kama nilivyosema.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.